Mheshimiwa Sang kutoka Nandi akuja asalamia nyinyi, na nimeshukuru sana kwa kuja kuungana na Mheshimiwa Rais.
Asante sana gavana. Kwanza nichukue nafasi ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, nimekuja hapa kwa niaba ya jamii ya Nandi na kwa niaba ya serikali ya kaunti na kwa niaba ya viongozi wote wa sehemu hii ya North Rift, kwanza kushukuru Mungu kwa ile amani imepatikana katika Kerio Valley hii. Mimi nataka kuambia wananchi wa sehemu hii, wakati sehemu hii ya Kerio Valley inapokuwa na machungu, hata sisi kule nyumbani na sehemu yote hii, kwa sababu sisi ni jamii moja, pia sisi tunahisi uchungu huo. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru Rais kwa kukubali Mwenyezi Mungu kutumia wewe na serikali yako kuleta amani katika sehemu hii. The challenges that this region has witnessed for a very long time. God has had a good desire for a good life for the people of Kerio Valley, but he has lacked a person and a willing government to support and to be used to bring peace and development in this region. Tunakushukuru Rais kwa kujipatia na kuwa tayari kutumika na Mwenyezi Mungu kuleta amani katika sehemu hii. Pia rafiki yangu Kipchumba Murkomen, waziri wetu wa Interior, tunakushukuru kwa ile kazi umefanya, na sio tu kazi ya amani katika sehemu hii, lakini kazi ya kuchunga nchi ya Kenya ukiwa waziri wa Interior katika Kenya mzima. Mimi sasa nataka kuomba watu wa sehemu hii Kerio Valley, hii amani imepatikana, muichunge. Amani hii haitachungwa na serikali. Amani hii haitachungwa na viongozi. Amani hii itachungwa na nyinyi wananchi wa sehemu hii, ili rasilimali ya serikali ambayo inakuja sehemu hii isikuje hapa kwa sababu ya operation ya security, ikuje katika miradi ya maendeleo ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa sehemu hii kupitia maendeleo ambayo inakuja sehemu hii. Ya mwisho, Rais, nchi ya Kenya sisi tukiwa ndani tunasema two term, sio kwa sababu wewe ni mtoto wetu wa hapa nyumbani. Tunasema two term kwa sababu ya ile maendeleo wewe umezidi kubadilisha katika nchi ya Kenya. Hii projects unasikia kila mtu amekushukuru hapa, ilianzishwa na ile serikali in 2016, 2015. Lakini tukakuwa na serikali na uongozi na rais ambaye alifanya maendeleo kwa mapendeleo. Ile sehemu ambao hakuwa anapenda hawa kisiasa wakawaumiza katika maneno ya maendeleo. Your Excellency, we thank you for the work that you are doing and equal development that is happening across the 47 counties in the Republic of Kenya. And that is why, Your Excellency, your two-term is an agenda of every Kenyan because of the equality of development ambayo umeleta katika nchi yetu ya Kenya. Watu wa sehemu ya Kerio Valley, we stand with you na tunaunga mkono rais anapofanya ile inaitwa affirmative development action katika sehemu hii ili maisha ya watu wa Kerio Valley na maisha ya watu wa Kenya ibadilike, tukue first world country under our lifetime, in our lifetime. Asante Rais, Happy New Year watu wa Kerio Valley, tuko pamoja kwa maendeleo. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, tukaribishe gavana wetu jirani kutoka Turkana, Lomorukai, kwa makofi.
Mheshimiwa Rais, governors ambao wako hapa pamoja na wabunge na MCAs, the entire clergy na watu wa West Pokot, habari zenu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa nini sauti imeenda chini sana?